Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, karibu sana, lakini pia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itatokea hapo mbele, nayo pia utaibonyeza. Bila kupoteza wakati, let's go to the update. Sasa katika update ya leo tuirukie kabisa moja kwa moja kutokea pale 254. Hapa unapata update zote kutokea pale 254 na kwingineko. Kwa hiyo kaa tayari mkao wa kula. Ni kwamba Oktoba 2 bwana, Oktoba 2, yani save the date, 2nd October this year tutakuja kushuhudia birthday party nzuri sana kutokea pale 254, lakini pia inawezekana ikawa ni 254 au kule Belgium. Inawezekana kule Belgium kuna mambo ambayo yataendelea huko, lakini pia tunaona pia kuna asili ambazo kiukweli zinaonekana kuwa ni za chini kwa chini, ambapo watu wengine wamekuwa hawafahamu ni jinsi gani ya kuweza kufahamu mambo gani yanayoendelea. Lakini Mtoto Media tuko tunakuletea habari moja baada ya nyingine. Ni kwamba Tanashadonna Oketch kutokea mwanadada mwanamuziki actress, sasa tunajua kwamba ni mwigizaji, atamuimbia wimbo mzuri sana wa birthday mwanae NJ Naseeb Junior. Walikuwa wanaongea, walikuwa wanapiga story, tunaona ka video clip kafupi ikimuonyesha Tanasha akiwa anaimba na mwanae akiwa wametulia. Hii ni gari, wako tu wametulia. Then jinsi ambavyo wanaonekana kabisa kwamba mama na mtoto mambo ni mazuri kabisa, na ukimwangalia nje kwa mbali unamwona kama Simba Lion. Hawa ni nazungumzia baba na mtoto, Naseeb Junior pamoja na Diamond wamezaliwa siku moja. Kwa hiyo hii ni blessed day kwamba Mama Dangote sasa inabidi awaposti wote kwa pamoja, Tom Kaka pamoja na Simba, siku hiyo watakuwa wamezaliwa. Sasa kwa jinsi ambavyo imeonekana ni kwamba Tanasha kuna wimbo mzuri sana ambao ameuandaa kwa ajili ya mwanae NJ, na sasa hivi inawezekana kabisa kwamba itakuwa ni bomba kabisa. Sasa kuna mmoja wa shabiki mkali, nazungumza ni shabiki mkali kwamba ni shabiki ambaye hana upande wowote. Huyu ni Zura One. Nimeweza kumpa shout out. Ni kwamba ameweza kusema kwamba hii remix ikuje. Akacheka birthday soon. Akasema I miss him. Nani ana miss NJ kama mimi? Nitazoea tu kumiss. Manake anasema hii remix ikuje, manake hii ni remix. Kuna pengine labda kuna remix Tanasha atakuwa ameifanya kwa ajili ya kuweza kumwimbia mwanae, na katika nyimbo hiyo inawezekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch atakuwa ameandaa bonge moja la party, lakini pia bonge moja la song ambalo atakuwa amemwimbia mwanae, na hii itakuwa ni fresh na itakuwa ni nzuri kwa sababu NJ ni mtoto ambaye ni mtoto wake wa kwanza, ni first born, lakini pia ni mtoto ambaye mwenye discipline kubwa sana kama ilivyo kwa baba yake. Lakini pia mtoto anaonekana yeah, she's going fast na she growing fast na he growing fast, na pia kwa jinsi ambavyo anaonekana ni kwamba anazidi kuadapt baadhi ya vitu kutoka kwa mama yake anavyomfundisha. Tunaona alishawahi kumfundisha hesabu, tunaona na hesabu mpaka 20, wanahesabu pamoja. Ni kitu kizuri sana kuona mama na mtoto wanakuwa na ile bondi ambayo kiukweli inawaonyesha wao kabisa kwamba ni wanafanya kitu gani. Sasa katika hii birthday party hii bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea. Kwanza kabisa ni siku moja na baba yake. Nazungumzia NJ, ni siku moja na baba yake wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Unaona? Kwa hiyo kwa vyovyote vile wakati Diamond anakuwa anaenda kusherehekea sasa birthday yake, ni kwamba na hii pia NJ na pia anasherehekea birthday yake. Na kama ujuavyo ni kwamba sherehe pia inaweza ikawa inafanyika pale Mbezi Beach kwa Diamond, lakini pia inawezekana pia Diamond akaweza kumvuta au kumshusha Tanashadonna Oketch pamoja na mwanae ili waweze kusherehekea kwa pamoja.
kwa sababu ana ratiba nyingi sana za kikazi, lakini kuna vitu ambavyo vinamfanya ashindwe kuhudhuria katika birthday party za wanaye, kwa sababu katika siku hizo yeye anakuwa yuko busy na mambo yake. Lakini kitu ambacho kinaonekana kama ni bahati kwa Tanashadonna Oketch ni kwamba yeye ameweza kupiga pale pale kwenye mshono, yani ameonekana kufanikiwa, naweza kusema ameweza kufanikiwa kuweza kutegesha siku ile ile ambayo Simba ni kwamba ndio siku yake ya kuzaliwa. Sasa kutakuwa labda na kisingizio gani? Wakati Tiffah akiwa anasherehekea siku yake kuzaliwa, kwa bahati mbaya, na ninasema kwa bahati mbaya, Simba alishindwa kuhudhuria, lakini akampromise mwanae kwamba kuna pati kubwa sana ambayo atamfanyia pale TZ, na asijali, na pia ashaongea na mama yake Zari kwamba atakuja kufanyia pati kubwa sana pale TZ. Lakini sasa kwenye siku yake mwenyewe Diamondplatnumz, watu wataona kabisa kwamba Diamond amefanya party, lakini itakuwa ni party moja na mwanae NJ. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea nadra sana kuona kwamba mtu anafanya party ya birthday, wengine wanakuwa wanasahau, siku zinapita, lakini wengine wanafanyia surprise za hapa na pale. Lakini pia sasa ni kwamba siku hiyo wakati Diamond anasherehekea siku yake kuzaliwa ni kwamba Tanasha atakuwa ameandaa bonge moja la song, pengine atakuwa amewaimbia NJ pamoja na Diamond. Na tunaona kama unafuatilia sana ngoma za Tanasha, ile nyimbo ya Sawa Sawa ni nyimbo ambayo aliweza kumwimbia mwanae, inavyosemekana aliweza kumwimbia mwanae NJ, na inaonyesha kabisa kwamba Tanashadonna Oketch hatani hata kidogo kwamba kweli anampenda mwanae na pia hataki kabisa matatizo. Na hata tunaona pia wengine wanasema kwamba wanasema kwamba Tanashadonna Oketch sasa hivi hahitaji kabisa mahitaji kutoka kwa Simba, na yeye ameamua kupambana yeye kama yeye, na wala haja demand kwa mtu yoyote, labda Mama Dangote au Uncle Shamte au Juma Lokole au yoyote pale kutokea au Esma Platnumz au Romy Jones, hawa ni ndugu wa karibu wa Diamond na bado wana ushikaji sana kule Instagram. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Tanashadonna Oketch wakati anaenda kuandaa nyimbo hii kwa ajili ya mwanae huyu, inawezekana nyimbo hiyo nayo pia ikaweza imemgusa kwa namna moja ama nyingine Diamond, na wimbo huo pengine inawezekana pia Tanashadonna Oketch na Diamond wakarudiana. Kwa hiyo kutakuwepo na bonge moja la update hapa Mtoto Media, ndio tutakuwekea matukio yote ambayo itakuwa inatokea, lakini hizi ni mvua za rasharasha. Hizi update huwezi kuzipata sehemu yoyote, utazipata hapa Mtoto Media kwa sababu ni tunaanza kupalilia mwanzoni mwanzoni ili tuweze kuvuna yale mavuno ambayo tunayahitaji. Wakati tunaenda kusherehekea birthday ya NJ, ninakuomba tu uweze kusubscribe katika channel ya Mtoto Media ili uweze kupata matukio yote ya siku hiyo. Lakini pia usisahau kushare ili na wengine nao pia waweze kufahamu kuhusiana na siku hiyo inaendaje. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.